Wakati wa corona kuna research moja nilisoma yasema kwamba kuna mashine sasa wanatengeneza na wako 80% success.
Naam.
Kwa hivyo bado kuna hitilafu hapa na pale, lakini watafaulu. Sijui kama sasa wamefaulu au bado, hii miaka 5 iliyopita. Kwamba kwa jua wanawake siku nyingine kama vile ulivyosema wana shida ya kizazi ya kuweka mimba, sio kepesi yani. Sasa inaweza chukuliwa ya huyu mwanamke na sperm za mwanamume ikawekwa kwa hii mashine, kisha baada ya miezi 9 ule mtoto ika grow inafanya same function kama vile uzazi, umeelewa? Akatoka mtoto, ndio kwa hiyo process. Sasa tuseme wamefaulu kwa hiyo research yao, isitukuliwe sperms na hiyo yai iwekwe kwa hiyo mashine, kisha baadaye mtoto azaliwe. Sasa mtoto akitoka kwa hiyo mashine huwa vipi? Aweza rithi, inaweza kuwa ni halali?
Unajua leo ikiwa yako masala hayo uliyoelezea kwamba leo watachukua mashine, watachukua maji yangu na maji ya mke wayafanyie fertilizing, watengeneze mayai, alafu wana mashini ya hifadhi kumena hifadhi uzao mpaka ule mtoto tayari amekuwa yuawa kama anavyokuwa ndani ya uzao mpaka kuzaliwa. Sasa miezi 9 huyu mtoto ile mashini ifanye nini? Imzae. Manake kile kile alokuwa kila kwa mamake akiwa tumboni, awe ile mashini inamlisha. Bila shaka ya masala ikiwa yatakuwa yamekuwa na wanazuoni Majmaa al-Fiqh al-Islami watakuwa yatazungumzia, ni muhimu tuende kufanya research. Manake unajua si yule mtoto pale anapokaa tumboni, usione anakaa tumboni tu basi amehifadhika tu ili akue.
Ndio hivyo, ndio hiyo research iko 80% ilikuwa.
Kuna shaka nalo mtoto kutoka.
Nasema mtoto ametoka sura nyingine. Jamanini, haya masala ni muhimu sana. Mimi juzi nimepata kesi, mwanamke ameolewa kwa siri, sawa, akazaa mtoto wa kwanza, baba amemkubali, yaani ule kijana alomuoa ule mwanamke akubali, lakini alipokwenda kusema kwao wakamwambia hatutaki na hatukubali, hatumkubali mke wala hatukubali mtoto, na wewe ukimkubali huyo mke na ukakubali mtoto, na wewe pia wako. Ule mume akamwambia yule mke wake, najua situation hii sasa hivi wako na pressure. Basi wakaendelea. Kwa bahati, sisi Waswahili unena bahati mbaya, kwa kila kitu tunapenda kutegemezea bahati mbaya. Akamtonga tena mimba ya pili, amekuwa sasa watoto wangapi? Mpaka leo wale watoto hawakubaliki na baba wala hawakubaliki na familia, na ule mke ametengwa, na ule kijana sasa hivi ameozeshwa mke mwingine. Lakini sasa suala, je, kukataa namna hii hukatalika wale watoto? Nende mbele zaidi. Umezaa na mke, wewe jiona wewe mwenyewe mweupe kama baba yule, na mkeo pengine mweupe kama baba yule, lakini umemwacha kijana cheusi ndo kile mtoni sio? Vipi? Haina haja hata kukanusha. Muhindi alimuuliza daktari, daktari, naweza panda harago natoka kabichi? Daktari akufahamu vipi? Mimi naweka harago natoa kabichi, naweza? Tawezaje mimi natoa toto kwetu hakuna nyeusi, natoa toto nyeusi, natoka vipi? Mwambia labda kijana na kwenye lago. Je, sisi Waislamu kama Waislamu, nini hukumu twafaa kuchukua? Utakuta kuna mlango ni mansusi umewekwa katika fikihi haswa, waitwa babu li'an. Huu si mlango wa kumwambia mtu mwanalana, babu li'an, yani maana li'an ni kwenda kumkanusha mtoto Au kuikanusha mimba. One of two things. Wakati umehisi hii mimba si yako, unajua katika sharia kuna wakati haina haja kukanusha ile mimba, na kuna wakati mathala, vipi, mimi nimeoa, nikioa Ramadhani, nimeoa mwanzo wa Ramadhani, mfungo tatu mke wangu amezaa Ramadhani, mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, miezi mingapi? Miezi mingapi? Ni mimba ya mbuzi, hata mbuzi miezi 6. Hii haina haja kukana, automatically kijana si wako. Lakini mimi nimeoa Ramadhani, mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, mfungo sita, mwanzo akazaa. Maana yake mimi kwanza nioe, mimba imemaliza miezi mingapi? Miezi 6. Imemaliza miezi 6, ikimaliza mimba yaweza kuzaliwa miezi 6 kwa nafsi ya Qur'ani. Tuko Mungu hamuko. Kwa hiyo hapa mimi hakuna automatic mimba si yangu, ninao haki ikiwa nina wasiwasi ya kufanya nini? Li'an. Ninao nafasi nikiwa nina wasiwasi ya kufanya nini? Li'an, yani kuikanusha ile. Kadhalika mimi nimeoa Ramadhani mpaka Ramadhani mwaka, nikasafiri nikaketi 2025, 2026, 2027, 2028, 2029, kisha 2030. 2030 kuna kijana amezaliwa. Mimi na mke wangu tuna ngapi ya miaka mingapi? Sina haja kumkanusha, sina haja. Hili ndio tatizo hapa, ndipo tatizo baina ya fuqahai na atiba. Matabibu wanasema mimba haiwezi kwenda miaka 4. Fuqahai wanasema mimba inaweza kwenda miaka 4, yaani mtu anaweza kubeba mimba mpaka mwaka wa 4. Na Imam Shafi akasema kwamba haya masala ni masala ambayo kwamba mimi nimekuta mwanamke alozaa alobeba mimba 4 kwa miaka 12. Mimba 4 kwa miaka minne minne, kila mimba miaka 4, amezaa watoto 4, na kila mtoto baina mtoto kwa mtoto miaka minne minne. Sasa akasema haya masala ni masala ambayo kwamba yanaitwa ni masala ambayo kwamba ni mustafidh. Istifadha ni habari ya kuenea mpaka ikawa mathalan hivi sasa mtu yoyote ukamuuliza Hasan, riadha ya nani leo? Habib Saleh alikuwa anakwambia, lakini kila mtu habari kuzungumza riadha ya Habib Saleh, riadha ya Habib Saleh, riadha. Unaona ile habari kwa huzungumza mpaka mtu kawa hawezi tena kuikanusha kwa sababu imeenea maelezo. Sijui umenifahamu hapa. Kuna habari nyingine huna wewe kwamba aliyepokea ni fulani na fulani. La, ile habari ni kila mmoja anayezungumzia. Bana, hii ya nani bana? Hii mwenyewe ni fulani bana, kila mmoja mwenyewe fulani, kwani mwenyewe anaambia mimi yangu. Lakini hakuna anayezungumza kinyume na yale yanayozungumzwa. Sasa mafukahai wote wamekubaliana kwamba aktharu lhamli, yani aktharu muddati lhamli, mwisho wa kufika muda wa kubeba mimba mwanamke ni miaka 4. Yani mwanamke aweza kubeba mpaka miaka 4. Madaktari wanasema maelezo yao yanaenda kinyume na haya. Sasa tuwashike madaktari, tuwashike. Sasa kifikihi, mimba ikizidi miaka 4 huna haja kuikanusha, automatically ile mimba si yako. Miaka 4 vipi? Yani kuna gap, wewe na mkeo hamjaonana more than 4 years. Sijui umenifahamu? Mimba ikizaliwa chini ya miezi 6 huna haja ya kufanya nini? Nyinyi wa kusikiliza mmetoka, sisi darasa.
Sio huna haja kuikubali, huna haja kuikana. Yenyewe automatically imefanya nini? Imekanika, yani si yako, keti ujuze. Yani umeua mwanamke jua hajaoa mke, baada ya miezi mitatu na mke akafanya nini? Akazaa. Yule akasema hakuna mimba miezi mitatu. Akamuuliza mke wangu, si kwa ubaya, mimi na wewe kwanzia kuoa miezi mingapi? Akamwambia miezi mitatu. Kuna mimba miezi mitatu? Akamwambia mume wangu, wewe kuja makosa. Wewe kuanzia wewe mimi miezi mitatu mitatu, na mimi kuolewa na wewe mpaka leo miezi mitatu mitatu, jumla na hii mimba na miezi mingapi? Jumla. Khalas, sababu sasa jua kama ndio kweli. Kwa hiyo kweli, pole mke wangu, nimekosea mimi kwenye hesabu. Sasa labda wewe jua kapiga hesabu hizo. Mimba ikiwa kuanzia leo mpaka kijana afanye nini? Azaliwe less than 6 months. Huna haja kumkanusha wewe si wako, ila kama wewe mwenyewe ni nuru, ni nuru, kama si nuru kii kama mwenye kunena hukubali. Wewe atakuzalia yeye bwana salala kuku. Sasa kuunganisha mimba haitoshi kumwambia ndugu yako, bro, unajua ule mtoto si wangu atakuwa ni wako. Mama, ule mtoto si wangu atakuwa ni wako. Baba, ule mtoto si wangu. Kukanusha ni vipi? Ndio hiyo ni amri. Mwende kwa kadhi ukathibitishe kwamba mimi nimekuja kufanya mulaana, yani nataka niapishwe mayamini fulani, na mayamini yenyewe huwa kwa juu ya nini? Mimbari, na yenyewe huwa ni siku ya Ijumaa na wakati ni alasiri, mbele za watu. Ukule mayamini fulani, kadhi atakuwa akikwambia, ukiyasema, baada ya hapo yule mtoto na wewe mbali mbali. Bila ya hilo, andika andika imetimia, siku ukifa mimi namridhisha wewe. So sharia la ijtihada maa nafsi, sio umletee iko DNA. Alifanya liana ya kufanya DNA, tutaifanya katika masala hakuna nafsi, haifuati DNA maadamu kuna nafsi. Hatutoa hata nafsi ya hadithi, hatutoa hata nafsi ya Qur'ani kwa ajili ya DNA. Hii ni Qur'ani, sijui mmenifahamu hapa. Kwa hiyo mtoto umemuona hafanani na wewe, mtoto umeona halingani na wewe, ndiye peke yake ya kusema huyu mtoto si wangu ni kufanya nini? Liani. Liani nimeshaelezea ni jambo gani, wa ila na Mtume sallallahu alaihi wa sallam amekataza mambo mawili na akasema wanalana hawafaidi, mwenye kumkataa aliyopo na mwenye kumwingiza asiyopo. Wewe huyu si wako, nimekuelezea kutojua si wako ni vipi. Mtoto amezaliwa kabla ya miezi mingapi? 6. Au mtoto amezaliwa baada ya miaka mingapi? Kuna gapu 4. Wewe ukasema napenda mke wangu, ngoja hiyo bwana, tamstiri. Mstiri mke, lakini usimstiri mtoto. Huku kustiri na saba. Yaani mimi sitaki kumwadhibu mtoto, lakini si wangu. Niko tayari kulea mtoto yote, niko tayari, lakini kuleleshwa mtoto kwa kuambiwa ni wangu na si wangu ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man intasaba ila ghairi abawayhi famal'un au mal'un man intasaba ila ghairi, analana mwenye kumnasibisha ajua hawa si wazee wangu, kwa sababu kuna kesho sista zangu ataona huyu mtoto wao wenyewe jizungukie ukhairu 50 bi qarari makin, kumbe la mwanamume ambaye hafai. Kuna masala ya kukutana udhu, kuna masala ya kukutana na maharimu. Yeye ajikalia ukhairu 50 bi qarari makin, kumbe ni mahala hafai kufanya nini? Kukaa namna hiyo. Umefahamu? Haya masala nimependa kuyaleta kwa marefu. Kuna kesi kadhaa, na wengine wanazuoni mashekhe walikuwa na wake ni hayo, kama alivyonena huyu letea haramu limetoka mtee, kunafanana maharamu na mtee ndio kataa. Wewe jua pesa yako ni ya maharamu, shati mvalika maharamu, sawa kwa surabaa, sawa ya maharamu ya soya. Almuhimu muhimu wewe hamu yako maharamu kuzaliwa lini?
Sasa yule albino sasa naye akaambiwa nani? Manake si kila albino za albino, wengine wamezaliwa maalbino, wazazi wao ni maalbino. Sasa wewe umeshawahi kuona Masai albino? Sasa Masai akizaa albino anene si wake? Akhi, kuna mambo hayaangaliwi mtihani nao, lakini yani wewe wajiona je koto umezaliwa kijana je mpaka huku kusubiri, lakini ni mtihani. Raha wewe kama unakuwa mwanzo mpaka mwisho uzaliwe jana naye ndio raha. Ule kijana akifanana fanana na wewe mambo kwa kupiga kwa mbali kisigino kwa baba basi anakuja kufanana na kisigino kisomo kama ya raha ule, yani ule ukisha kumuona tu wasema huyu bwana mashabaha abahu wala raha. Lakini Mtume swalla sallam alitukumbaza akatwambia, ikhtaru min nutfikum fa innal irqa kishipo pigilia mbali, uweza mtu akazaliwa wale waliofariki akasema katika uzao alikuwa ni mtu namna hii. Naam, ehe.
Swali la tatu.